Mtazamaji wa kipindi cha Ujue Mkoa Wangu, tukaribishe tena kwenye kipindi cha Ujue Mkoa Wangu. Karibu tuwe wote, utakuwa na mimi MC Rich pamoja na,
BelinaSima Jonas, karibu mpenzi mtazamaji, tuwe wote.
kama unaweza kuona tuko kwenye uwanja wa Mashujaa mkoani Kagera, wilaya ya Bukoba mjini. Belina,
Ni moja ya makumbusho katika mkoa wa Kagera ambao ni uwanja wa mashujaa, mashujaa waliopigana vita kwa ajili ya Kagera, kwa ajili ya ukombozi wa watu wa Kagera.
Kama unavyojua Kagera imepitia mambo mengi sana, na miongoni mwa historia ilikuwa ni vita zilizotokea hapa Kagera au vita Kagera na vita nyingine nyingine ambazo zimepiganwa hapa Kagera. Tunatambulisha kipindi, tuelekee SABASABA ya mkoani Kagera ili uweze kujua SABASABA yetu inafananaje. Kuwa na sisi, kaa mkao wa kula. Belina, uambie.
Okay, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Ujue Mkoa Wangu, tunakukaribisha sana katika kipindi cha Ujue Mkoa Wangu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kama bado hujasubscribe, lakini pia waalike ndugu jamaa na marafiki ili waweze kujua vitu vilivyojichimbia ndani ya mikoa yetu, hasa katika mkoa wetu wa Kagera. Mkoa wetu ni mzuri sana, karibuni watalii, karibuni wawekezaji, na leo tunaenda kupeleka katika maonyesho ya biashara SABASABA. Karibu sana.
Okay, naitwa Charles Kalungu, Kalungu Psychomotive. Leo niko Bukoba katika viwanja vya CCM. Kikweli katika viwanja hivi watu ni wengi na leo ni siku ya saba, tarehe 7 mwezi wa 7. Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wamekuja kuangalia, lakini pia kwa upande wetu kama Poly Machinery Company Limited, kampuni ambayo inahusika na utengenezaji lakini pia na uuzaji wa mashine mbalimbali kwa ajili ya kilimo, ufugaji pamoja na ujenzi, tuko hapa na mashine nyingi sana kikweli. Na ukiangalia pia kuna kauli mbiu mbalimbali katika taifa letu. Kwa mfano kauli ya viwanda, tuwekeze katika viwanda. Sisi tunashabiana kabisa na kauli hii, kauli mbiu hii. Ukiangalia kuna mashine nyingi sana hapa ndani, mashine kwa ajili ya kufyatua tofali, mashine kwa ajili ya kutengeneza unga au nafaka, mashine kwa ajili ya kurahisisha kazi mbalimbali za mikono. Lengo ni kuweza kuongeza thamani katika bidhaa husika ambazo wakulima wanazilima na kuzivuna. Lakini kingine pia ni kuweza kutengeneza bidhaa zenye ubora wa hali ya juu. Kama unavyoona kuna mashine baadhi ambazo zinarahisisha, lakini pia zinaweka bidhaa katika mazingira ambayo ni nadhifu na ambayo yanamvutia mteja kuweza kununua. Kwa mimi nafurahi sana kuwepo hapa, lakini pia nawaasa vijana wenzangu ambao wanahitaji kuwekeza katika ujasiriamali, basi tuna bidhaa nyingi sana, wanaweza kafika katika banda letu hapa wakajipatia bidhaa hizo.
Tunaomba utuambie labda unapatikana wapi mbali na SABASABA.
Sisi kampuni yetu kwanza ina makao makuu Dar es Salaam pale Ubungo Shekilango.
Lakini pia na matawi mbalimbali katika mikoa mitano, majiji matano ya Tanzania. Ya kwanza ni Mwanza, lakini pia kuna Mbeya, kuna Arusha, kuna Dodoma. Kwa hiyo kwa sisi tuko Mwanza pale mkabala na Aspen Hotel, lakini tunaangaliana sambamba na Nyanza Driving School. Kwa hiyo mtu akitaka kutupata anaweza kafika pale akajipatia mashine bora kabisa, akajiajiri, akaanza kuwa mjasiriamali rasmi. Na mashine nyingi, hizi ni baadhi tu ya mashine ambazo tunazo. Yes.
Mtumishi wake kwa wale wakulima.
Habari, kwa jina naitwa Lina Msaki.
Unapatikana wapi?
Kampuni yangu inaitwa Rugdof Design. Nimetokea Dar es Salaam na nimekuja kwa ajili ya SABASABA. SABASABA hii ni mara ya kwanza kushiriki na nimefurahi sana, imechangamka kwa kweli, imechangamka kiasi chake. Sema changamoto kidogo ni kwa ajili labda ya mambo ya corona, lakini kwa kweli imechangamka. Tumefurahi sana kufika hapa. Mambo sio mabaya, mambo ni mazuri. Tumetangaza biashara zetu kwa ustadi, tumetangaza biashara zetu ambazo ni nguo za asili. Nguo zetu ni kama batiki, kama mnavyoona ni batiki, na pia tuna shati nzuri sana plain. Tuna shati, tuna viatu ambavyo ni vya asili kabisa. Karibuni sana. Tunapatikana Dar es Salaam Kijichi. Napenda kuwatajia namba yangu ya simu, napatikana masaa 24 ni 0767 86 0239. Karibuni sana, tunapokea oda jumla na rejareja popote Tanzania, tunapokea oda na tuna supply popote pale. Karibuni sana.
Mimi naitwa Egbert Laurent Lwegasila, ni meneja wa Shinazi FM Radio ambao tupo manispaa Bukoba mkoani Kagera, tukiwa tunafanya vizuri na tunakava mikoa mitano ya kanda ya Ziwa kwa maana ya kituo cha kurusha matangazo ya radio. Niko hapa na baadhi ya watangazaji kama mnavyoona na wasikilizaji wetu, kwa maana ya kwamba wamefika katika banda letu kututembelea katika viwanja hivi vya SABASABA. Tumechukua hii fursa ya kuja SABASABA tukiamini kwamba fursa inabidi uitafute, sio fursa ikutafute. Kwa hiyo katika kuhakikisha tunatafuta fursa na kuipata, na sio kwamba fursa itutafute sisi, tumekuja katika viwanja vya SABASABA hapa kuhakikisha tunakuwa karibu na wateja wetu. Na by the way, imekuwa SABASABA ambayo licha ya kwamba tumepitia katika changamoto za virusi vya corona, lakini Watanzania wamejua kuna maisha baada ya corona. Ndio maana tunaona watu wamejitokeza, wafanyabiashara wapo, na pia KAIDEP ambao ni waandaaji wameweka tahadhari kwa nje, kuna maji ya kunawa, watu wanawa kabla hawajaingia. Kwa hiyo imekuwa SABASABA ambayo licha ya kwamba kuwepo kwa corona, lakini imefana kwa kiwango chake. Kwa hiyo niseme kwamba imekuwa SABASABA ya tofauti, na wananchi wamefungua vichwa kujua kwamba kuna maisha baada ya corona, ndio maana wako hapa. Karibu sana Shinazi FM, tupo tunapatikana hapa kwa frequency ya 91.7. Bwana oi.
Naitwa Jovina Joshua, natokea Biekela. Nashukuru Rais John Pombe Magufuli kwa ajili ya viwanda. Nami hichi ni kiwanda changu natengeneza kwa mikono, mashine. Na nashukuru kuiweka SABASABA make imetusaidia sana. Tumepata vipato japo kuwa ni kidogo kwa sababu ya corona, lakini miaka mingine tunapata. Lakini mwaka huu imekuwa kidogo kwa sababu corona imeleta shida.
Asante sana mtangazaji. Kwa jina naitwa Mwalimu Paskazia Sebastian, ni katibu wa TWCC mkoa wa Kagera. Hapa TWCC ni taasisi ambayo inashughulika na wanawake wafanyabiashara ndani ya Tanzania na wanaovuka mipaka kwenda nje kibiashara. Lakini ndani ya TWCC kuna vikundi Vinywaji, kuna wanaotengeneza sabuni, kuna wanaoshona nguo, kuna wanaotengeneza batiki na kadhalika. Sasa mimi kikundi changu kiko katika usindikaji wa ungalishe wa soya beans na sweet corn. Sweet corn ni mahindi matamu ya njano ambayo husaidia macho kuona vizuri, unasaidia kuongeza nguvu kwenye kinga ya mwili, upati magonjwa nyemelezi. Husaidia pia uzazi salama kwa kina mama, anavuja damu kidogo anapata mtoto. Matatizo ya kuharibika haribika mimba, akinywa uji huu yanakwisha kabisa. Tuko mkoa huu wa Kagera, wilaya ya Misenyi, mkabala na benki ya NMB ya Misenyi. Namba zetu za simu ni 0754 06 97 89.
I go by the name Selena Emmanuel. I do live in Bukoba. I'm going to talk about the today's occasion, the SABASABA. As in my region, it's so cool. I can see a lot of people gather together and see others in business, and everyone is showing their creativity. This is so fun, and actually, it's so great. I don't have much to say, but thanks for the day being here as a national day. Thank you.
Naitwa Martin au kipenda jina la kisanii naitwa MD White Culture. Nimekuja mkoa wa Kagera Bukoba kwa ajili ya maonyesho ya SABASABA. Ni mara yangu ya kwanza kuja mkoa wa Kagera kwa ajili ya maonyesho ya SABASABA. Mwaka huu ni mwaka wa tofauti kidogo kwa upande wangu, nimeona vitu vizuri. Pia SABASABA mwaka huu imekuwa vizuri, ukiachia mbali tulikuwa katika kipindi cha corona, lakini mwaka ulienda vizuri. SABASABA iko vizuri, iko poa. Mimi niko hapa nahusika na mambo ya culture, natengeneza culture mbalimbali. Kuna kacha za mawe, kuna kacha za mbao pamoja na kacha za uzi. Napatikana Sinza, Dar es Salaam. Pia nauza kwa bei ya jumla na rejareja. Kama kwa mtu atahitaji, namba yangu ya simu ya 0654 65 74 75, Dar es Salaam Sinza. Napenda kuwakaribisha watu wote kwenye SABASABA waje kujionea kwenye banda langu la MD Culture. Kuna kacha nyingi tu kwa bei poa. Karibuni sana. Namba yangu ya simu inapatikana kwa 0754 0757 65 74 75.
Mi naitwa Odeta, mtoto ya Kongo, nakuya hapa Tanzania juu ya SABASABA. Ingawa changamoto corona ilikuya, lakini tunajitahidi kufanya nini kazi, kwa sababu wanawake wenye nguvu wanafanya kazi. Bukoba tunaona iko mzuri, haina mbaya. Biashara yetu inaendelea na batu wanaendelea kuya, na sie tunauza mzuri, hatuyaona competition, iko mzuri. Mi natengeneza urembo, iko ofisi ya urembo banaita Joel. Nauza garanti, iko material ya pili ya Afrika. Ya kwanza iko gold pure. Inamaanisha hii hereni, pete, bangili ni material ya pili. Hapa tuna ruby. Ruby ni material yetu ya Afrika. Gold pure ikisha kutoka, kisha banatengeneza hii. Hii banasema iko garanti. Kisha kutengeneza garanti inaisha. Sasa njoo naona bamama yote banakuya kukamata vitu mzuri. Inamaanisha ukivala cheni, ukivala hereni, ukivala bangili, hata baba alikuwa na dharau weye, anaanza kukuona tena kama mtoto mdogo. Ndio maana banasema iko ofisi ya banamuke. Ofisi ya wanamke, ofisi lady. Na mie wananiita mama fashion aesthetic, mtoto ya Kongo, mtoto ya Lubumbashi, tunapatana na Tanzania 100 asilimia moya kwa moya, mgulu kwa mgulu. Ofisi ya banamuke.
Toka chini. Batoto ya Bukoba wananisapoti, mimi nafurahi, wababa wananisapoti, wamama wananisapoti na watoto pia. Asante sana, nashukuru.
Safi sana.
Karibu sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Damari Makambuya, nimetokea mkoa wa Mara, Musoma mjini. Kwa hapa mkoa wa Kagera niko uwanja wa Sabasaba ambapo nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kuwaletea wananchi wa mkoa wa Kagera kwa ajili ya tiba asilia. Nazo dawa za malaria. Dawa za malaria, malaria inasumbua sana watu. Mara kwa mara wanalazwa, wanaweka madiripu ya kwinini. Kumbe dawa za asilia zipo ambazo mtu zinaweza kumsaidia. Zinaua vimelea ambavyo viko wakati ule na pia inamuinulia kinga. Inayo dawa inaitwa Mtura. Mtura ni dawa ambayo inatibu sana maumivu ya kina mama. Mama akiwa kwenye siku zake anasikia maumivu makali kabisa mpaka yanamtesa, yanamsumbua. Na pia hata akibeba ujauzito unatoka, saa nyingine anakuwa wa shida hata kubeba ujauzito. Ninawakaribisheni sana watu wa mkoa wa Kagera na mikoa yote. Ninapatikana katika namba ya simu 0768 40 61 25. Nitarudia 0768 40 61 25. Niko hapa hapa Bukoba mjini. Ninawakaribisheni sana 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 wananchi wote Tanzania nzima. Inapatikana kwa namba hiyo, muweze kuonja hii dawa, muone kweli huyu mama ana dawa au hamna.
Kwanza naomba nijitambulishe, naitwa Sofia, ni meneja wa kampuni ya Oryx Mwendo wa Saa. Tuko hapa Sabasaba, niko na mteja wangu, mimi ni mhudumu wa hapa bandani kwangu. Nimekuwa nikiwahudumia kwa hizo siku kadhaa zilizopita. Tunashukuru uitikio umekuwa mkubwa sana, tukutegemea kutokana na majanga yaliyotokea hapo nyuma, lakini alhamdulillah tunashukuru Mungu. Niko na mteja wangu hapa ametoka kuniungisha sasa hivi, naomba nimuulize kaka, habari?
Nzuri sasa hizi.
Safi safi, tulishasalimiana lakini anyway, niambie huduma zangu umezionaje?
Huduma zako ziko vizuri, iko vizuri kwa kweli, iko vizuri.
Promotion umeionaje tuliyokuja nayo sasa hivi?
Iko vizuri sana.
Promotion ya sasa hivi iko vizuri, maanake haijawahi kutokea.
Iko vizuri. Haijawahi kutokea.
Tunashukuru sana, umetuunga mkono, tunakushukuru sana.
Sawa, tuko pamoja.
Tutakuwepo na kwenye matamasha mengine, muje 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 muje, tunawakaribisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naomba niwaambie wana Kagera wote, jamani, gesi haijawahi kuuzwa 40,000 ya Oryx. Ni mara ya kwanza hiyo ofa imetokea. Kwa hiyo tupo hapa Sabasaba, Mungu akijalia tutashiriki na Nane Nane. Karibuni, bado hamjachelewa kwa sababu bado tuko tena na Nane Nane. Tunawakaribisha sana, karibuni sana. Mtungi huu mdogo ni 40,000 tu, ukiwa na vifaa vyake vyote, una bana yake, yaani unatoa hapa unaenda unapika. Na huu mkubwa unakuwa na jiko lake la kioo, unakuwa umejaa gesi na vifaa vyake vyote kwa 170,000 tu. Lakini bei tofauti na ya maonyesho ni 245,000. Kwa hiyo ni namna gani hapo tunaweza tukaona kwamba kuna promotion imeshuka kiasi gani? Kwa hiyo naombeni niwakaribishe sana, karibuni. Oryx Sabasaba na ujua mkoa wangu.
Sabasaba na ujua mkoa wangu.